Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na dokezo viwanjani. Star wa Bayer Leverkusen Florian Wirtz na kocha wake Xabi Alonso wamechaguliwa kama mchezaji bora na kocha bora kwenye msimu huu wa Bundesliga ulioisha, huku pia Naby Keita na Nenad Bjelica wakitajwa kama mchezaji na kocha waliokuwa na kiwango kibovu katika msimu wa ligi kuu Bundesliga ulioisha hivi karibuni. Vilevile Enzo Maresca ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa Chelsea kwa kandarasi ya miaka 5, huku pia kukiwa na kipengele cha kuongeza miezi 12. Bodi ya Chelsea wakimwongelea Maresca wanasema ni kocha aliyebarikiwa na kiongozi ambaye tunaamini anaweza tusaidia kukamilisha mipango yetu na malengo yetu ya kiushindani katika klabu. Kila laheri kwake. Kwingineko, kiungo Florian Wirtz alipiga asisti 19 akiwa na Bayer Leverkusen katika mashindano yote msimu uliopita, idadi ambayo ni ya juu kwa mchezaji yeyote ngazi ya klabu katika zile ligi tano za juu barani Ulaya. Na Jude Bellingham amechaguliwa kuwa mchezaji bora mdogo wa UEFA katika kipute cha UEFA Champions League msimu ulioisha wa 2023-24. Na winga Vinicius Junior amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa shindano hilo la UEFA Champions League msimu ulioisha, yaani 2023-24. Na kiungo Phil Foden anasema ninataka kuwa pale juu na majina bora ya wanasoka kama Ryan Giggs ambaye anashikilia rekodi ya kushinda makombe mengi ya ligi kuu Premier League 13. Siwezi kudanganya, ni kitu ambacho ninakiangazia na kukifikiria. Kama nikibakia Manchester City, kwa nini nisiweze kufanikisha hilo? Kila laheri kwake Bwana Foden. Amekuwa na kiwango kizuri sana msimu ulioisha. Pia mkongwe Luka Modric akijibu swali kuhusu kushinda taji la saba tena msimu ujao la UEFA Champions League anasema kiukweli tutakuwa na makombe mengi ya kuwania msimu ujao. Jibu la kisomi kabisa. Na bwana mdogo Ansu Fati baada ya kurejea Barcelona akitokea klabu ya Brighton alipokuwa kwa mkopo anasema mipango yangu ipo wazi kabisa, ninataka kufanikiwa na Barcelona. Vilevile ni kwamba baada ya kuhitimisha msimu wake wa mwisho na vigogo Real Madrid, kiungo Toni Kroos ametangaza ya kwamba jezi yake nambari 8 amemkabidhi kiungo Federico Valverde kuivaa kwa msimu ujao. Kila la heri kwake kama ataweza kuitendea haki. Na klabu ya Leganes imepanda ligi kuu La Liga kwa mara ya pili baada ya msimu wa 2015-16 chini ya kocha Asier Garitano, na hii itakuwa ni timu ya tano kutoka jiji la Madrid ambapo itashiriki ligi kuu hiyo msimu ujao, ambapo vilabu vingine kutoka jiji hilo ni kama Real Madrid, Atletico Madrid, Rayo Vallecano na Getafe. Pia ni kwa mara ya pili sasa timu tano kutoka jiji moja kushiriki shindano hilo la La Liga baada ya jambo hilo tena kutokea msimu wa 2018-19. Na tarehe ya kombe la UEFA Super Cup imetajwa ambapo mchezo huo utachezwa tarehe 14 Agosti mwaka huu kule jijini Warsaw nchini Poland, kati ya miamba Real Madrid ikiwavaa Atalanta. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandalizi wako Captain Roger. Hadi wakati mwingine, bye bye.